Walimu wa skuli ya sekondari Hasnu Makame wamepongezwa kwa jitihada wanazozichukua katika kuhakikisha wanafunzi wa skuli hiyo wanafanikiwa katika masomo yao. Pongezi hizo zimetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kusini Mustafa Mohamed Haji wakati akizungumza na walimu wa skuli hiyo Kibuteni, wilaya ya Kusini Unguja. Amesema walimu wa skuli hiyo wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha wanafunzi wanafanya vizuri katika masomo yao, ikiwa ni mara ya kwanza kwa skuli hiyo kufanya mitihani ya taifa ya kidato cha nne. Amesema si vyema kwa viongozi kusubiri matokeo ya mitihani yanapokuwa mabaya na kuanza kuwalaumu walimu, lakini pia ni wajibu kuwapongeza wanapofanya vizuri, kwani wanakumbana na changamoto nyingi katika utekelezaji wa majukumu yao. Aidha, amewaasa walimu hao kuongeza mashirikiano na kuepukana na migogoro isiyo ya lazima ili kuleta ufanisi katika kazi zao.
Nitumie fursa hii kwa mlichokifanya. Kibinadamu wanasema kuna wakati mwingine mtu usimpe kitu, lakini kwenda kukutana naye tu kumwambia bana hongera sana kwa ulilofanya, basi pia inampa naye imani na moyo. Kwa kweli walimu mmefanya jambo moja kubwa la kutimiza wajibu wenu, ambalo kwa hatua ya mwanzo tunafungua shule yetu, mmetutengenezea sifa ikiwa wadi, wilaya, mkoa, lakini na imani wilaya ya Kusini imetambulika zaidi kupitia Hasnu Makame. Lakini kutambulika huko kumetokana na jitihada zenu. Sasa kibinadamu kwamba mmeshafanya kitu kizuri, mnaweza mkakaa hapa mwaka mmoja, miaka miwili, alafu hamuoni kiongozi, hata nyinyi kidogo mtakuwa sabotage. Sasa mimi sikutaka tufike huko, nitaka mimi ni kwa niaba ya wenzangu wengine muone kwamba viongozi, hili lililotokea na sisi limetupa furaha, limetuzidisha imani. Sasa wanasema imani nayo inalipwa kwa vitendo. Sasa tukaona si busara sasa tusikutane na walimu katika kuja kuwatia moyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni azma yangu kuwapongeza na kuwatia moyo katika jitihada zenu za ufundishaji. Kuna wakati mwingine tumekuwa viongozi tunasubiri matokeo mabaya, tunafika humu kwa wingi, tunakuja kugombana na walimu, ambalo mie silipendi, kwa sababu nafahamu mtu kama mwalimu anatoka nyumbani, anaacha familia, anakuja anasagal na watoto wa Zanzibari kama hapa, pengine humjui hata unasabu wa familia, lakini unasema wajibu wangu kumfundisha na kupata kinachostahiki, pasi na kutizama kabila yake, rangi yake, nasabu yake na yote. Tunachosema wewe, nikimfaulisha huyu basi itakuwa na mimi nimetengeneza mazingira mazuri ya wajibu wangu. Sasa kitu kama hicho tunastahiki lazima tu kizungumzwe hadharani, na isiwe pale anapokuja kwa matokeo sasa tunaanza sasa magari kuingia, walimu vipi? Sasa ishara hii ya mwanzo, mfano hatombi iwe hivyo walimu, itokezee pengine mwaka uliopita tusipasishe hata mwanafunzi mmoja. Maana yake hakuna mtu atakuja kusema hapa walimu hawajitumi. Tutasema wanafunzi walikosa utayari, wazee walikosa utayari, kwa sababu kuna muda wanafunzi wanao wazee, pamoja kwamba tuna dahalia, lakini je, wanawatreat vipi wanapokuwa nao nyumbani? Wanawatengeneza katika hali gani mpaka wao wafahamu shule kule wanaenda kupata kitu gani kutoka kwa mwalimu? Kwa hiyo mzee ana nafasi kubwa sana ya kutusaidia sisi kuweza kuwafaulisha. Sasa naamini hatuwezi kuchukua fikra za wazee wote tukawasemea, lakini sisi viongozi mfahamu kwamba fikra zetu zinafanana na maono yenu katika hali ya ufundishaji. Lakini kwenye kufikia yale malengo hapa katikati panakuwa pana changamoto nyingi. Mfano, mwalimu unataka uandae mitihani, huna pepa, yani fedha ya kutafuta huduma nyingine huna, mwingine mtu anatoa mpaka mfukoni pamoja na ugumu uliowepo. Unawaza, unasema namfundisha mtoto wa mtu X ili apate mafanikio, lakini unatumia resource nyingi tu katika kumwezesha. Sasa mimi nimeona niwatie moyo na nguvu zote zile tulizokushazitumia, resource zote, kwamba mfahamu na sisi tupo tunawaunga mkono. Tunaunga mkono na tunaona jitihada zenu. Kwa hiyo tunachokiona ni jitihada kutoka kwenu, ubunifu, kuona hili jengo linaendelea vizuri, lakini na kile kinachokusudiwa kwenye jengo basi kinapatikana kwa wakati. Na ushahidi ndio tumeona kwenye matokeo ya mwisho wa mwaka. Sasa kikubwa cha mwisho ni waombe Sijasikia mimi migogoro ya walimu, lakini nadhani kama staff tukae kama tulivyokwisha kukaa, tuzidi kuendeleza ushirikiano wetu, mahusiano yetu yakuwe zaidi. Mimi naamini kwa ufanisi tuliofikia hapa walimu, kuna mahusiano mazuri kwenye staff. Kwa hiyo walimu mkuu niwapongeze sana. Tuzidi kutengeneza huo ushirikiano. Na wanasema wakati mwingine ikawa Teacher Abra kakukwaza, unamfika tu. Mtu akihisi kuna mtu amemkosea, anahisi kwenda kumwomba samani kama kudhalilika vile. Kumbe ni jambo la kujenga ushirikiano, undugu na upendo. Tutumie hayo mazingira mengine ya kinidhamu ambayo tunahisi haya yataonyesha sasa uhalisia wa kwamba sisi tunafanya kazi kama ndugu, tunapendana, tuna ushirikiano. Nadhani tunapanda madaladala, konda akiwa na matatizo na abiria wake, basi wale konda wa daladala nyingine hata hawajajua uhalisia ukoje, wanasimama kwa konda mwenzao, hata kama ana tatizo konda, lakini wameonesha huyu ni mwenzangu katika hii kazi, sitaki adhalilike au aumie. Kwa hiyo na sisi nadhani tuwe hivyo, tuwe hivyo. Kama hatujapata kusikia masuala ambayo si mazuri kwa kwenye taasisi yetu, basi sisi tukaanza kuyasikia, kwa sababu tumeshaanza kutengeneza slogan nzuri. Kwa hiyo kuja kutokezea mtu mmoja kuja kuichafua hata tufurahisha. Itoshe tu walimu tuwapongeze. Nia na mazumuni kama nilivyosema awali, tukupongezeni sana kwa jitihada zenu, kujitoa kwenu. Mmetunawisha uso kusini, yani mmekitendea haki hichi kituo kusema kumbe kweli inastahiki iwepo Hasnu Makame pale Kibuteni. Sasa pasi na kumtizama mwalimu gani kwa somo lake, lakini kiujumla kwa matokeo yalokuja, mimi naamini kila mtu alipoona matokeo alijenga morali zaidi ya kufika kazini kutekeleza wajibu wake.
Wakitoa maoni yao, walimu wa skuli hiyo wameeleza kuwa changamoto kubwa inayowakabili ni ukosefu wa usafiri, ambapo ungetumika wakati wa dharura hususan nyakati za usiku.
Na mimi niungane na Madam Samira, kwa kweli ni jambo ambalo umelijibu kabla ya kumaliza speech yako kwamba msije mkazani kama kwamba hatuwafahamu na hatuelewi mlichokifanya, kwamba viongozi tunaelewa mmefanya nini Hasnu. Kwanza tumefurahi sana kusikia hiyo kauli, kwa sababu mimi binafsi nisifiche kabisa, kabla ya performance yetu iliyoonekana, viongozi tulikuwa tunakuja kila wakati. Tukafikia hatua au nikafikia hatua nikasema au viongozi walitaka tufeli ili yale ambayo walikuwa akiyasema waje waseme zaidi, lakini kumbe sivyo hivyo ilivyo. Viongozi wana furaha na wanatambua kile ambacho wana Hasnu wamekifanya kwenye wilaya yetu na mkoa kwa ujumla. Changamoto ambayo kwa kweli inatukereketa na kila mmoja anaijua, lakini kusema kwetu kwa viongozi wetu kama nyinyi, tunazidi kupata hamasa na utulivu wa nyoyo zetu kuona kwamba tunapeleka na tunasema na ipo siku tutafanikiwa. Ni changamoto ya usafiri kwa kweli. Usafiri ni kikwazo kikubwa sana ambacho kwa kweli wakati mwingine unatuweka katika njia panda wafanyakazi wa skuli yetu hii ya Hasnu, na hususan pale ambapo wanafunzi wetu huwa wanapatwa na maradhi ambayo kwa first aid ya kwanza shuleni inakuwa haikusave. Itabidi sasa tufanye utaratibu wa kutoka nje ya skuli, na wakati mwingine yale mazingira yanatokezea muda wa usiku, kwenda kumwomba mtu usafiri kila siku kidogo inaleta ukakasi. Sisi binadamu tuna umuhali ndani yake. Kuna maeneo muhali unastahiki kila siku mtu anaenda kumgongea mlango, saidie kuna wanafunzi wangu 1 2 3, kidogo inarejesha nyuma katika fikra zetu. Kwa hiyo kiongozi, tunakuomba ulibebe hili kwa umuhimu wake. Manake hata ukiona kuna level ya chini ya usafiri ambao utatusaidia ukazuia ile kwenda kugonga milango ya watu nje, basi huo huo sisi tunautaka. Wala hatuangalii Prado au TVX sijui ndio nini nyingine sijui. Tunaangalia ule ule usafiri wa chini basi ambao utatusaidia kutoka kwenye level ile ambayo tulikuwa hatuna tukawa sasa tunacho, kwa mfano kibajaji, kwa kweli tutafurahi zaidi. Kwa hiyo.
Tunachukua fursa hii kukushukuru kiongozi wetu kwa kuja. Kwanza binafsi hutu tulizokuwa nazo zimeniondoka moja kwa moja, kwa sababu kawaida wanadamu sisi huwa tunaridhishwa kidogo japo neno moja tu.
Tunapofikishiwa huwa tunajiridhisha, ingawa yalokuwepo hatujui, lakini ukituambia tu kama hivyo ulivyosema, ukaacha yako ukaja katika familia yetu ya Hasnu Makame, wenyewe tumejisikia faraja. Kama alivyotangulia kusema msemaji aliyotoka sasa hivi, mimi mwenyewe nilikuwa nikikaa hawa viongozi ina maana hatuonekani au tuende kule kule tuonyeshe, jamani, hii hapa Hasnu hii, pengine tutaonekana. Lakini mpaka umeacha yako ukaja, manake kwanza umetupa moyo, umetuongeza na mori ya kupambana kwenye hili. Kawaida ya mwanadamu unapokuwa anafanya jambo ikawa hakuna chochote, unaona madaftari haya yalivyokuwa yamezunguka eh? Saa nyingine unakuwa unarudi nyuma, ushashika daftari alafu unakumbuka, mwaka jana nishafanya mpaka sasa hivi hata sijaja kuambua chochote. Mwanadamu huwa anapenda kusifiwa japo kidogo. Hiyo ndio sifa ya mwanadamu. Ikiwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka nafasi hiyo yaani utumie sifa zake kila aina. Sikwambii mwanadamu atakuwapo sehemu gani wakati yeye ni mdhaifu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hili. Lakini nisipige msumari kwenye swala la usafiri kama alivyosema Mr. Tunapata shida sana kwa watoto wetu. Inafikia kipindi maneno yake tunagonga mlango kwenye saa 8. Mtu unamtoa na gari yake huko anakuja hapa, mtoto anapelekwa hospitali. Kwa hiyo ukiachana na huu usafiri, lakini kuna swala la hii first aid tuipate. Kama kutakuwa kuna uwezekano wa kuletwa mtu yoyote kwa ajili ya kupatia tibabu watoto wetu, basi itakuwa ni aula zaidi, kwa sababu huenda ikanachukua nafasi hiyo hata kupatikana kwa kabla ya kupatikana hiyo gari, watoto wetu wakawepo katika hali ya usalama na sisi tukatulia nafsi zetu, hata mambo mengine ya kitaaluma yakenda sawa.
Kwanza tunapenda kukushukuru. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuwezesha wewe mpaka hii leo kuja hapa kutupa angalau pongezi. Ana pia maneno mazuri ambayo yanaweza kutupa motisha ili kuweza kusonga mbele vizuri.
Naye msaidizi mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari Hasnu Makame Isa Haji Ali ameeleza kuwa mafanikio ya skuli hiyo yamechangiwa na jitihada za viongozi wa mkoa huo na ameahidi kuwa watahakikisha mafanikio hayo yanaimarika siku hadi siku.
Tulifanya vizuri kwa sababu kila wakati wakubwa walikuwa wanakuja, watu walikuwa wanakuja kutuhamasisha. Mimi nasema kutuhamasisha kwa sababu hawakuja kutugomba, walikuwa wakuja kutuambia jikazeni, jikazeni, shule yenu ni shule ya mkakati, pambaneni na nini. Kwa hiyo tukapambana kweli kweli mpaka pale ambapo tulifika, juhudi zetu ndio zilionekana ziko pale. Sasa baada ya pale tuliendelea, tulitamani tusije kupongezwa, lakini tuje tuendelee tu kuambiwa jikazeni zaidi, japo hawajatuambia jikazeni zaidi lakini bado hawajaja. Kwa hiyo nasema umekuwa mtu wa mwanzo kuja, umekuja kutuambia hongereni kwa kazi nzuri, na sisi tunasema alhamdulillah, mashallah, asante sana tena sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa anatamani kulisikia hilo neno kuliko kugaiwa pesa zikatiwa mfukoni. Lakini shukurani hii kwa kiongozi ambaye ni kiongozi katika eneo letu hili, limetupa faraja na kutufanya kwamba tuone hatuko peke yetu. Kumbe gari zikipita pale barabarani zinatuangalia, lile jengo lile na mle mna wenzetu wanafanya kazi. Kwa hiyo niseme ni amani kwa kweli, tumefarijika kwa dhati, na uendelee kuwa na moyo huo. Hizi pepa ulizotuletea leo ni tone kubwa sana katika bahari ambayo tunatumia sisi. Ndio chakula chetu niseme. Hatupendi tupate tukwame. Sisi shida yetu kubwa wanafunzi wetu wasikwame. Na ndio maana walimu waliosimama walisema shida yetu ni usafiri wa hapa shule. Lakini hawakuwa na maana wa usafiri wa pande wao. Wapande wanafunzi wetu wanapopata matatizo ya kiafya tuwapeleke hospitali. Unakuta pengine hawana pesa hapo za nauli ya kurudi mjini, lakini hawakusema. Na hawakusema kwa sababu wanawapendelea zaidi watoto. Kwa hiyo hiki ni chakula cha watoto wetu. Nafikiri tunawaonea huruma wao zaidi kwa sababu wapo kisiwani, nje ya wazazi wao, nje ya mikono ya familia zao, familia imekuwa ni sisi, kwa tunawaangalia wao zaidi. Kwa hiyo tukushukuru na sisi tuendelee kuahidi kwa niaba ya wenzangu niseme kwamba jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba mafanikio ya watoto wetu yanaimarika siku hadi siku. Na hiyo ndiyo sura ya tija yetu sisi, hatuna nyingine kwa kweli. Tutoe wito na kwenu. Mimi la kwangu labda niseme Moja ambalo huwa linanishangaza kidogo, lakini huwa karibu na mitihani pale kuna tokezea misaada, watu wanasaidiwa, sijui hizo za poro za mchele hizo kwa ajili ya kambi, sijui magodoro hayo kwa ajili ya nini. Sasa sisi huwa hatuonekani. Nafikiri hatuonekani kwa sababu tunaonekana labda ni dahalia, pengine hatuna matatizo ya vitu kama hivyo, lakini nyuma ya pazia kwa kweli hivi vitu ni mahitaji makubwa sana kwa shule yetu kila wakati. Kwa hiyo zinapopangwa shule zisaidiwe, basi tusisahaulike hata sisi, na sisi ni miongoni mwa hao mayatima wanaohitaji msaada zaidi, maana tunatumia kila siku. Inawezekana wenzetu wanatumia kila mwaka, kila miezi miwili mitatu, lakini kila siku. Kwa tunafika wakati kwa kweli tunalazimika tusambaze barua kwa kuwa tumesahaulika, tuombe na nini. Lakini katika vikao vyenu vya utawala na haya si mambo ya kuyasahau kuyazungumza. Nikushukuru tena kwa dhati na niseme kwa kuacha shughuli zako za kiutawala siku ya leo ukasema niende nikaongea na wafanyakazi wenzangu. Hii ni heshima kwetu na tunaichukulia kwa uzito wake.
Aidha, ametoa wito kwa viongozi kuendelea kusaidia skuli hiyo ili malengo yaliyowekwa yaweze kufikiwa. Jumla ya wanafunzi 53 kati ya wanafunzi 54 waliofanya mitihani yao ya kidato cha 4 ya mwaka 2020-2022 katika skuli hiyo wamefanikiwa kuendelea na masomo yao ya kidato cha 5. Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.